Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, hujambo? Karibu katika uchanganuzi ili nikueleze vile mambo yalivyo humu nchini, kisha baadaye kabla ya kutamatisha hii kanda nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Kumewaka serikalini kwa sababu kuna mkubwa, afisa mkubwa katika serikali ambaye amejiuzulu. Kwa sababu gani? Katika kanda hii tutakuwa tunaangazia afisa huyu mkuu katika serikali ni nani ambaye amejiondoa kwa kujiuzulu. Kisha baadaye tutakuwa tunaangalia kwa undani mbona akajiuzulu. Tutakuwa tunaangalia sababu ni zipi ambazo zilichangia afisa huyu mkuu kujiuzulu. Kabla nianze kukueleza kwa undani, naomba kushukuru wale wote ambao mnatazama kanda hii mahali popote mlipo, mbarikiwe na Mwenyezi Mungu akae katika kiti cha enzi. Niko na ombi moja kwa unyenyekevu na heshima kubwa, ikiwa unatazama lakini hauja subscribe katika mtandao wetu wa Omokenya TV, kuna kidude hapa chini kimeandikwa subscribe. Bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza hicho kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Usisahau kutupea a like na karibu, na nashukuru kwa sababu umetii ombi hilo. Barikiwa na Mwenyezi Mungu. Sasa kuna barua naomba kuisoma ya kujiuzulu kwa mkuu wa huduma ya utoaji katika serikali kwa jina anaitwa Dr. ama Daktari Peter Mbai. Kuna barua nataka kusoma kisha baadaye nitarudi ili tuanze kuchanganua moja kwa moja. Barua hii ambayo aliweza kuiandika ya kujiuzulu kwake inasema hivi. Aliandika barua hii tarehe 9 Januari mwaka huu 2025, akamwandikia Mr. Felix K. Kosgei, huyo ndiye sasa mkubwa katika huduma za serikali, Chief of Staff and Head of the Public Service, Executive Officer of the President, Nairobi. Dear Mr. Kosgei, formal resignation from position of Head of Government Delivery Service. Anaendelea kusema ya kwamba I was appointed by the Public Service Commission as Secretary Investments Promotion effective January 2023 in the Office of Cabinet Secretary in the Ministry of Investments, Trade and Industry. Kumaanisha aliingia katika afisi hiyo wakati wa Moses Kuria, wakati alikuwa waziri katika wizara hiyo ya biashara. Anaendelea kusema ya kwamba where I also served as head of the Ministerial Delivery Unit. I was later appointed, sasa alibadilishiwa kazi. I was later appointed as head of ministerial programs. Sasa ni kama alipandishwa cheo in the office of the Cabinet Secretary in the Ministry of Public Service, Performance and Delivery Management effective October 2023. Akaendelea kusema katika barua yake, in June 2024, mwaka jana, I was appointed as head of Government Delivery Service to, among other things, oversee the implementation of government programs and projects across ministries, departments and agencies. Yani alikuwa mtu mkubwa kuangalia vile miradi ya serikali na huduma zingine zinafanywa humu nchini na katika wizara zote ambazo ziko katika serikali ya Kenya Kwanza. Sasa akaendelea kusema ya kwamba in all these positions I served diligently with utmost commitment and sacrifice, driven solely by the genuine desire To achieve sustainable transformation in the lives of citizens in line with the Kenya Kwanza government manifesto. Okay. However, despite my passion, sasa sikiza chenye kilimfanya akajiuzulu. Despite my passion, focus and consistency for reasons and issues that I have consistently, sikiza hapo, consistently brought to your attention, kumaanisha alikuwa na address Kosgei, sawa, and have not been resolved to date. Yaani kuna kitu alikuwa afanya mabadiliko kuhakikisha kwamba huduma ziko sawa, kamwambia Kosgei tufanye hivi, hakuna chochote ambacho kili, akitoa ushauri, anaendelea kusema ya kwamba it has not been possible to carry out my duties as intended, and my position as head of government delivery service is no longer tenable. In order to be accountable to the people of Kenya, owing to the fact that the appointment was widely circulated, I therefore request to formally disengage from this appointment so as to pursue other interests. Kumaanisha kuna mabadiliko alikuwa anataka yafanywe kuhakikisha ya kwamba ile kazi ambayo anaifanya kama mkuu wa huduma ya utoaji kwa serikali na kuangalia wizara zote serikalini, kuna mabadiliko fulani alikuwa yafanye, lakini hakuwa anasikizwa. Wakati anasema jambo hili liweze kutekelezwa, hakuna yeyote anafuatilia. Kumaanisha hata wakati alikuwa anataka mabadiliko yafanywe kuhakikisha ya kwamba Wakenya wanapata huduma zile ambazo wanastahili kuzipata, ilikuwa kizungumkuti kwake. Sasa amesema imetosha, wacha nijiondoe niende kufanya kazi zingine. Licha ya kuwa katika serikali kwa muda mrefu sasa, naona vile ninaenda, maana yeye ni msomi, daktari. Kumaanisha anasema hili lifanyike, halifanyiki. Sasa wacha niende nipumzike, nifanye kile ambacho nilikuwa nikifanya kabla ya kuingia katika serikali. I want now to put this into perspective. Kwa barua hii wakati tunaiangalia ya Peter Mbae ambaye ni mkuu wa huduma za serikali ama zile ambazo zinatolewa katika wananchi, amejiondoa kwa sababu mazingira ya kazi hayakuwa yanapendeza. Kuna vile alikuwa anataka kuhakikisha ya kwamba Wakenya wanafaidika kwa miradi fulani ya maendeleo, lakini anapopendekeza jambo fulani kushughulikiwa, hakuna yeyote anafuatilia. Kwa hivyo kuelekea mwisho wa barua anasema ya kwamba mazingira hayakuwa mema kwake. Sasa kumaanisha nini? Kuna vile alikuwa anadharauliwa. Tukisoma vizuri barua hii inamaanisha alikuwa, maybe ni madai, anadharauliwa. Sasa akasema mimi kwa sababu nilikuwa nafanya kazi mahali fulani, wacha nijiondoe niwaachie wale wengine ambao wanaweza kufanya hii kazi waendelee kuifanya. Mliona Justin Muturi ambaye ni waziri, naye akitoa vitisho akilaumu serikali ambayo anafanya kazi kuhusiana na mambo ya utekaji nyara humu nchini. Akatoa makataa na kuambia serikali kwamba tunataka tujue ni akina nani wametekwa nyara, ni wangapi wameachiliwa, wale bado kuachiliwa wako wapi na wanafanya nini. So expect more resignation. Tarajia tu kuna wengi huenda wajiuzulu kutoka kwa serikali. Now, nauliza swali kulingana na wewe. Je, unaunga mkono baadhi ya maafisa serikalini kujiuzulu na kujiuzulu kwao Ni kwa nini kulingana na maoni yako utatuandikia kwa comment section. Kumaanisha kuna watu ambao hawajaridhika vile wanaongozwa wakati wanafanya kazi. Najua sasa kama uko kwa kampuni ama uko mahali fulani unafanya kazi kama mkubwa, manager maybe, unastahili kukabidhiwa majukumu yako kuyatekeleza we mwenyewe na sio kupata orders kutoka kwa mtu mwenye maybe hana experience ya kuwa manager katika kampuni ile ambayo unaiongoza. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya siasa na yale ambayo yanaendelea humu nchini. Ikiwa unatazama lakini hauja subscribe katika mtandao wetu wa OMOKENYA TV, kuna kidude hapo chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed. Na kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kada zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa OMOKENYA TV. Tukutane in the next video. Please usisahau kutupea a like, ladies and gentlemen. Be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye for now.